Nchi yetu imepata msiba na ni msiba mkubwa wa aliyekuwa mbunge wa Monduli na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Edward Ngoyai Lowassa. Amefariki mchana huu, na kwa sababu alikuwa waziri mkuu na waziri mkuu wa nchi yetu ndio anashughulikia mambo haya, na huyu alikuwa waziri mkuu mwenzake, kidogo msiba ukawa mzito. Nikamwambia basi Mheshimiwa Waziri Mkuu, wacha mimi nikuwakilishe. Kwa hiyo naombeni mkubali mimi nimwakilishe kwenye shughuli hii, nimwombee radhi kwa kushindwa kuja, lakini imekuwa nje ya uwezo wetu. Alikuwa ameshajiandaa, maandalizi yote alikuwa tayari kwa ajili ya kuja, lakini kwa sababu ya msiba huu haikuwezekana. Na mimi niseme moja juu ya Edward Lowassa. Mara ya mwisho tulipokaa kuongea kwa kirefu mimi na Lowassa ilikuwa mwaka 2016, na tulikutanishwa na wanahabari. Mtakumbuka 2015 tuliachana njia kidogo katika ujenzi wa demokrasia ya nchi yetu. Mzee wangu akaenda kuwasaidia wenzetu, sisi tukabaki na kijani, tukawa na mtifuano kidogo. 2016 kama mnakumbuka, alifariki mwanahabari alikuwa anaitwa Joseph Sanga nadhani. Senga, Joseph Senga. Kwenye msiba wa Senga pale Sinza tulikutana mimi, Edward Lowassa, Freeman Mbowe na wanasiasa wengine. Na wakati huo mimi nikiwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Tukiwa pale mimi nikakaa pembeni ya mzee Edward. Kushoto kwangu alikuwa Mbowe, kulia kwangu alikuwa Edward. Tukaanza kupiga soga za mchakato wa uchaguzi. Tukaongea sana. Edward akaniambia, mwanangu Nape, tumefanya siasa kwa muda mrefu, najua tumekanyagana kwa mengi. Akaniambia nakupenda jambo moja, rangi yako haijawahi kuyumba. Ukiamua ni hivi unaenda na ulichokiamini. Akaniambia wako vijana wengi kuna mmoja amesema Makonde, kwa kweli si wa Makonde hatujui kuyumba. Akaniambia wako vijana wenzako wengi wanabadilika badilika kulingana na upepo, lakini we toka siku ya kwanza uliniambia huniungi mkono, ukaendelea hivyo hivyo. Akasema hilo linanifanya nikupende, we ni rafiki yangu. Na mtu akiangalia ile picha tulikuwa tunacheka mimi na yeye. Akaniambia uchaguzi umeisha, sasa tuijenge nchi yetu. Kwa hiyo namkumbuka sana, niliposikia habari yake ya msiba wake imenigusa sana, kwa sababu ni mzee wangu, ni mtu hodari sana. Vijana wengi tumejifunza kwake. Nimewasikia hapa mlikuwa mnamuita mtu mmoja twiga. Katika siasa Edward alikuwa twiga mrefu sana. Enzi za nguvu yake akitembea unamuona ni twiga anatembea yuko porini. Basi Mwenyezi Mungu alituletea na sasa ameamua kumchukua. Tujifunze kwa mazuri na misimamo yake thabiti, tumwombee apumzike kwa amani. Ndugu zangu, la pili, hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo ilikuwa itoe hapa amenikabidhi hii hapa. Naomba nisiisome, ndefu kidogo, na siisomi kwa sababu ndani ya hotuba hii kuna mambo ambayo alikuwa ananielekeza mimi. Sasa siwezi kujielekeza mwenyewe, nimeipitia. Nachotaka kuwathibitishia wanaTaswa, aliyonielekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya hotuba hii nitayafanyia kazi yote, na nitaanza kuyasema machache.
Yako mengine nitayafanyia kazi, mengine nitayasema hapa. La kwanza, ukiacha pongezi alizozitoa kwa kurudisha tuzo na makusanyiko na makongamano ya namna hii kwenu, alikuwa ananiagiza kwamba waziri ninayeshughulikia sekta ya habari niangalie namna ya kufanya tuzo za mwaka huu zinazokuja za mwaka ziwe bora kuliko hizi. Sasa nataka niwaahidi wanaTASWA, mimi ndio waziri wenu wa habari, tena waziri mjanja. Tuzo zijazo zitakuwa bora na mimi ndio nitakuwa mwenyekiti wa maandalizi ya tuzo hizo, ili nitimize maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mkono wa kulia nina habari na mkono wa kushoto nina makampuni yote ya simu. Yaje yashiriki hapo, ya sponsor, tucheze, tufurahi na tutoe tuzo zenye heshima kubwa. Mashindano yajayo ya AFCON kuendelea kuitangaza nchi yetu, na wanaoweza kuitangaza nchi yetu vizuri ni nyie wanahabari. Sasa vizuri tukatengeneza utaratibu wa kuwapeni mafunzo, uzoefu na ikiwezekana na vitendea kazi, ili tuone namna ambayo mashindano yale yataifaidisha nchi yetu. Kuhosti mashindano kama yale makubwa ni gharama, lakini tukijipanga vizuri tutarudisha gharama na chenchi itabaki. Na mimi niko tayari kushirikiana na nyie, tujipange, tuhakikishe hayo mashindano tunayaripoti vizuri. Mengine ni ya uimarishaji, kuendelea kuimarisha utendaji wenu wa kazi. Hili tumeendelea kulifanya kila siku, lakini humu ndani alikuwa anazungumza, ameeleza habari ya magonjwa yasiyoambukiza na akasema takwimu zinaonyesha tunao wanahabari wengi kwa sababu ya nature ya kazi yao ya kukaa muda mrefu wameanza kupata magonjwa yasiyoambukiza na inaongezeka. Huwa ananiambia mambo mawili: moja, kushughulikia bima za afya za waandishi wa habari, lakini la pili alikuwa ananielekeza tuhamasishe mshiriki michezo na kufanya mazoezi ili tuepukane na magonjwa yasiyoambukiza.